So naongelesha mtu mmoja hapa siku ya leo. So number one, the kingdom of God is a matter of leaving something good for the best. Thank you for those amen. Hallelujah. Number one, kulingana hapo tumesoma, the kingdom of God is a matter of leaving something good for the best. Lakini watu wengi mnatakaga hiyo ulikuwaga nayo. Na nimekuambia mara mingi. So one of the things God does with his people wakati amekuita, you must be willing to leave the good and you go to the best. Na best haiko hapo, najua iko somewhere. Sema amen. Hata hizi mikutano mbona nasema tuanze kufanya misururu ya crusade. Ni kuanzia safari ya kuenda mahali. Hallelujah. Maana kama unataka kwenda kwa stadium, wacha kelele kwa maombi. Mungu anakuuliza hiyo kijiji umehubiri? Sema amen. Kule tumeenda already kuliokoka mtu the first day. Na huyu aliokoka, tukifunga jukwaa, wale wakora wa area hiyo ndio walikuwa wanatusaidia hapo. Walimaliza, nilikaa nao chini. One on one. Moja the foreign day alikuja akaniambia maneno yako ya jana niliyasikia. And I want to change. I want to change. I want to change. Ukihubiri ukiangalia multitude, you never preach. Yesu na ni Mungu. John chapter 4 inasema alienda kwa kisima, alikuta only a harlot. Only a harlot. Alikuta tu msherati mmoja akichota maji akaoge. Na wewe inasema alispend maisha. Maybe huyo kijana aliniambia amesoma sana, ako na degree sijui mbili. Alikuwa anafanya kwa Equity. Hata nilikuwa nimemwambia akuje church, sijui kama alikuja. Maybe huyo tu peke yake. Hiyo na si kutumia microphone. Mnasikia? Ndio nimeanza msururu because lazima niache mambo mazuri. Going for the best. Sema hallelujah. Nilikuwa mkutano Murang'a. Mama moja akakuwa amechelewa. Akakuja akaambiwa kae hapo nimekaa, maana kulikuwa na kiti ya huyo pastor. Sasa akasema, akaniambia huyo ndiye pastor nakuambiaga. Yeye ako na vitu vyote na majukwaa na anafanyaga mikutano, ni business woman, na anafanyaga mikutano ya makrusade na akina Evelyn Wanjiru, akina Rose Muhando. Ndiye nilikuwa nakwambia, nikamwambia ni wakirehe. Ni mimi. Next. Kile unataka already kiko, but you must leave something before. But you must be willing to leave something good. Sema amen. Pastor moja aliniambia, Pastor Kenyatta nakuonanga ukihubiri kwa viwanja kuna vumbi. Mimi siwezi. Oh, leo nataka mahali pamerebeka. Ngojea mpaka uzeeke. Lazima uanzie kwa kitu kibaya. Then uondoke uende kwa kitu kizuri. Sema hallelujah. Wale wananionaga wakati mwingine kwa TV hawajui nilianzia kwa chochoro za soko. Hallelujah. Yesu ni Bwana. Sema amen. Hata nisikia apostle akisema you must start somewhere. Akasema yeye alianzia na radio ya Sony. Anashikisha mahali. Mlisikia hiyo kitu kako kwa TikTok? Anashikisha kwa mukuru kwa Rufeni. Ni radio ndio speaker, na kuna wakati hiyo radio ilikuwa inafika inaacha kuhubiri inashika kameme. You must be willing, my sister, to leave something good. That comfort zone, you must say, this is not my life. Hallelujah. Hata wale mnaolewa, usiolewe tu kienyeji kienyeji, olewa, panga kuolewa vizuri. Panga kuolewa na mtu ako na ndoto. Sio tu mtu wa kukushalisha tu. Uliolewa tu na veterinary. It is a good thing. Unatuonyesha uko na Bwana. But that this man have a vision. Wachana veterinary hapa. Go for men with vision. Hallelujah. Hata munichukie, mimi nitaongea, nitahubiri watu wasaidike. Shida mingi hata tunakula, kuna watu walikataa kuacha good things to go to the best. Na vitu zote nzuri ziko na gharama. Ziko na nini? Na gharama. Ziko na gharama. Hallelujah. Amina. You must live, number one. Number two, Christ Has called us to make us. Has called us to become. Andika vizuri. Number 2, Christ has called us to become what he desired us to be before we were conceived in the womb. Kwani Yesu amekwambia achana mambo mazuri? Achana hii mambo kila mtu anaendea. Sema amen. Kwa nini mimi siendagi mikutano ya kupewa pesa ya wanasiasa 200? That is a good thing. Hata Pastor Kenyatta alikuwa hapa. Ha? Alikula giri. Na si ati nakataga sababu niko na pesa. Those are good things. I'm willing to pay the price for the best. Sema amen. Nataka badala ya kupewa handout niwe na feed watu. I want to believe God to give me a farm. Mahali naweza lima niwe natoa gunia 200 za mahindi na gunia 100 za maharagwe. Tithe naileta kwa madhabahu. Sasa hiyo na 200 ni gani mzuri? Si niyo ya kulima? Mungu anipe a big farm, niko na mbuzi 2000 na ng'ombe 800 na sungura na zozote. Wazee wa kanisa naweza waambia, endeni kwa shamba yangu kule Ukabani. Chukueni ng'ombe tatu mchinje. Kule mitaboni mkule mshibe. Naambia wa mama, endeni huko mchukue mbuzi kadhaa na sungura mchome mkule. Hamutaniombea? Lakini ukikuta pastor kwa chochoro akiomba 50, uko na fiji hapo. Turaga na 350, oh, nipe 50, nipe 50. Hata kama hamsikii nitaongea. You must leave the good things. Go for the best. Sema amen. Kwa sababu gani? Number 2, Yesu amekuita ili utoke hapa akufanye, to make you to become all that he desired to be, you to be, before the day you are conceived. Me, I believe Mungu akiniachilia kutoka heaven niingie kwa tumbo ya mama yangu. So sometimes huwa naenda naangalia huyo mama. Najiuliza maswali mengi. Yaani niliingia kwa hii tumbo tu bure. Eh? Huyu mama nilikula nyama zake bure. Nywele, kucha, meno. Bure. No. God has a divine agenda for me. Kwani hatujuangi that divine agenda? Kwa sababu ya environment. Sema environment. Environment is more dangerous than the devil. Hata kuna ibu ilikuwa inasema ya kwamba mahali nilitokezea, wale nilipata walikuwa waizi na wanyang'a, nikasahau kuelewa Bwana Yesu. Wengi kule mlizaliwa haukujua we ni wa maana, maana hata aliyekuzaa hakukupokea na shukurani. Mwingine alizaliwa kwa shamba ukapanguzwa kidogo kidogo, mama akakuwekelea hapa na kuni akapanda na wewe. Kwa hiyo niki andashiara. Najua sasa hata vile unapata watoto wengine vile wanazaliwa mpaka wanafanyiwa bashi wakiwa kwa tumbo. Na tafadhali wale mko na mimba hapa na wale mtaolewa, wacheni kuonyesha wanadamu tumbo ukiwa na mimba. Watu wako na mate chafu. Inaitwa nini hiyo takataka? Unatuotolea tumbo. Tumbo ni ya bwana yako na wewe mwenyewe. Wewe kwenda huko. Wacha kuonyesha watu mtoto. Wataroga. Wataroga. Watu wako na mate. Psalms 140 verse 3 inasema wako na mate kama ya nyoka. My brother alituambia watu walikuja kuona mtoto wake kakiwa kadogo, first born. Mtu anashika mtoto huku anafinya bafu. Si ni kweli? Baadaye wakauliza niki kirathĩnia mwana. Walipotoa mtoto nguo walipata makucha. Vidole vimejaa, wanafuja bafu. Na leo kijana huyu ni kijana wa IT. Na si atakuwa milionea, atakununulia gari na gukuguragira thubu wa muteta. But somebody alikuja kuona mtoto with a demonic intention. Anafinya. Unajua kufinya mtoto bafu si unakaua? Sema amen. Wengine vile wakizaliwa waliendewa Pumwani na limousine. Leo ulibebwa na namba 41 ya Gikomba. Sema amen. Praise the name of the living God. Eh?
Hata ulifika nyumbani unapata hata baba yako hata hayuko hapa, nikiweka kawashiara kwani meza sawa. Inaitwa environment. Mama yako alipoteza maziwa ukiwa na miezi 6. Maana hakuli vizuri. Kaanza kugongwa uji ya githei. Watu wengi walidamejiwa hapo. Walidamejiwa wapi? But Jesus, according to Jeremiah chapter 1 verse 5 inasema ya kwamba I ordained you before your father and mother came together. Ndio nilikufundisha hapa ya kwamba hufai kuongelesha wazazi vibaya. Kuna mtu, you cannot be bigger than your parent. You cannot be stronger than your mother. Sema amen. Huwezi hata nikiwa nani. Mimi nikirelate na mama yangu sirelate naye kama reverend. Huwa ninarelate naye kama Francis Mwangi wa Mary. Najua niko na anointing. Ana intense vibaya. But my relationship, I cannot relate with her as a preacher. I relate with her as a son. As a son. Hallelujah. Madhani ya roho kumio. Inasema namna gani? Wewe soma.
Before I formed you in the womb, I knew you.
Yeah, fikisha hapo. This has nothing to do with your relatives. Sema amen. Mtu kama Benjamin amezaliwa na mama ameondoka. Biashara ya mama imefika hapo. Sema amen. Hallelujah. Mungu hapo ndipo anaanzia na Benjamin. Bwana asifiwe. Hata wanashida akiambia mama yao, nataka kujua baba yangu. Acha hizo story. Soma hapa. Soma wapi? Tesa mama yako. I want to know. Kana gorage, manikue. Ewe. Leo utahesabiwa katikati ya watu wana akili mzuri. I did what?
I knew you.
And I did what to you? Na unajisomea ni wewe. 1 2 3 soma Jerry tu join pamoja.
Before I formed you in the womb, I knew you and approved you of you as my chosen instrument.
I approved you. Lakini kule ulilelewa uliitwa majina yote. So umegrow ukiwa hata wewe mwenyewe you don't accept yourself. Hata nikikuhubiria injili imetoka kule mbinguni, wewe sikia. Sababu you don't know who you are. You are worthless. Eh? You are more than your problems.
Amen.
Wewe ni zaidi ya shida zako.
Amen.
You are more than your challenges. Glory to Jesus. Ndio Yohana anasema aliye ndani yako ni mkubwa kuliko kile kinakusumbua nje. Hey, as a chosen what?
Instrument.
And did what?
And before you were born, I consecrated you to myself as my own.
Hallelujah. Hii inafaa kuwa your prayer.
Amen.
Acha niongeleze vijana hapa. This is supposed to be your prayer.
Amen.
You consecrated me
To myself
to yourself as your own.
as my own, as your own.
So you are consecrated somewhere. There was a business in heaven they know.
Amen.
You need to fight for this.
Amen.
Not kile mzazi hajakufanyia.
Amen.
Fight for what already which is done.
Amen.
Parent are vessel. Wazazi ni magari. Wazazi ni chombo za kubeba consecrated vessels. Leave your parent alone. Kile hawakuweza kufanya, they were not capable to do that.
Amen.
But go back to your Genesis. You belong. I belong.
Amen.
I am owned.
Amen.
I am appointed in the government of heaven as a prophet of nations.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Amen.
Inua mkono sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Wacha nisikie haya maneno.
wacha nisikie haya siwe na inibadilike.
Nisiwe na mazingwangwa ili nibadilike. Continue
I have appointed you as a prophet to the nations.
to the nations. So nikisimama hapa nasema wapendwa, tunaombea Amerika, tunaombea Europa, tunaombea Asia, tunaombea wapi, tunaachilia watoto. I am coming back to my Genesis. I'm not called only called for Morem. Hey, me. Mere, kama wewe ni Mumorem, Wamama, wakati mnaombea watoto wenu, watupe kwa mataifa. Possess nations for yourself. Hallelujah. Hii kanisa kuna taifa iko na vyombo vyangu. Enda verse 6.
Then I said, Ah, Lord God, behold, I do not know how to speak.
Fikisha hapo. Sasa unaona masaibu. Mungu amekwambia huyu wa, na unamwambia kile huwezi fanya. Kila mtu hapa kuna you are disabled differently. Disability sio ile kutembea na mguu moja. Unaweza kuwa na miguu yote lakini uko na disabled ya phobia na uoga. Wewe una uoga mwingi, unaogopa kufanya mambo, umejidunisha. Do you know hata kujidunisha na kujidharau ni disability? Yeah? That's a disability. Huh? Hiyo kukosa nguvu za kusimama, kuendelea tena baada ya vita na mateso, that's a disability. Kuna mtu anaitwa Francis Wakuku. He is an accountant. He is a married man. He is an investor. Anaona anajenga nyumba zake za kuku na mikono yake. Na amenunua maplot. Na amekataa kuhurumiwa. Anatembea na nini? Wewe goja udugwe na kamsumari mkono. Jehova, ulikuwa wapi nikidugwa? Hii naona ya kwamba ni kama hiyo kanisa haina Mungu. Ngaina msumari mokiraha. Kuna wakati Mr. Kathogo alituuliza hapa, kwa nini tunaigizanga Mungu kwa mambo ambayo tunapitia? Kazi kuisha, Mungu amekujia wapi? Karwe wa mbere kuhara. Siasa kalichimba kisima na ikaenda. Hiyo ni disability. Ndio jina yako, disability yako ni gani?
Disability yako ni gani?
Kuna mtu akipatwa na kajaribu kadogo anakufa hapo hapo, na mnaenda kumhurutira kwa nyumba, au my sister amuka tena. Na Mika anasema hata nigithanda mara saba mtaniona tena. I destroy every demonic disability.
Amen.
Hii ni sababu Mungu anamwambia Jeremiah, sijui kuongea, alimwambia ni mimi nili Exodus chapter 3, Musa alileta hii story. I am a stammerer. You cannot, this, hii ni masaibu za kule umetoka. Kuangalia kila wakati unaangaliaga udhaifu wako. You will never become that God ordained you to become if you keep concentrating on your disabilities and your weaknesses. We are all disabled differently. Kila mtu ako na udhaifu wake. Hata mimi niko na udhaifu wa. Na tafadhali ukirelate na mimi na disability, you never see a man of God. Hata washirika wengi wanakosa kusaidika kwa kanisa. They relate with a man. They don't relate with the gifting in the ministry in that man. Hallelujah. Sema amen. So when you relate with me as a man, nitakuwa mani kwako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambie jina lako hata wewe uko na udhaifu na tunaujua, hatukuambiagi. Na mtaongea na mtaongea. Mtaongea tafadhali ili nimalize injili. Na mwambie I don't care.
I don't care.
Mwambie hata mimi najua niko na udhaifu. Sema amen. Wengine hapa kule mumetoka ushago, hautaki twende Moridekai. Juu kanyumba kenyewe ni shaito. Wakati mmoja nilikuwa na matajiri kadhaa na kijana mmoja ambaye alikuwa mkubwa wa polisi mahali. Watu tumetoka Nyeri. Wakasema tukipitia njia ya Kangema, wakasema lazima tuingie kwa madhe. Najaribu kupinga. Nasema masaa. Kulingana vile masaa imeenda. Haiwezekani. Wakaniambia hatuwezi pita hapa. Madhe asikie tulikuwa area. Nauliza Mungu, sigari haribike mguu. Eh? Haiwezi haribika. Nilikuwa nasikia sina mara. Najiuliza ndeirwo ni sio nini nilinikura? Eh? Whenever you are man of God, we must face it your mother. Guy. Na guy. Nawaambia tunafika hapa kwa duka tunafanya shopping, tunatumana inaku asema tuko tayari, gari ziko hapa na ziko na mafuta. Hai. Guy. Naomba mubarikiwe kule mmetoka nyumbani katika jina la Yesu.
Ndahoya Ngai eherie ndangari. Naomba Mungu abariki nyumbani kule mumezaliwa. Na in fact mtu mmoja abarikiwe hapa, uende gicagi na fujo. Ukae hapo nyumba ibomolewe ukiwa hapo, hizo viti uchome. Kuna makodro, kuna godoro zinafaa zichomwe. Kuna blanketi uchome na takataka. Uende kwa duka ya viti ya mshirika mmoja hapa, useme nataka vitanda tatu, godoro tatu, sofa set moja, na upitie kwa wapati ununue TV na useme inakaa hapa 3 days, nyumba hii ishe. Pokea neema hiyo ya kupigana. Ndio ulizaliwa mahali kuko na aibu, ili Mungu akutumie ajue nilikuzaa kwa hii boma nikiwa na kusudi. I consecrated you as a deliverer in this family. I am one of them in the name of Jesus. I am one of the deliverers. I am one of the deliverers. Jipigie makofi as a deliverer. Don't be ashamed of your mother. Don't be ashamed of your father. Don't be ashamed of your background. It's a matter of time.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huh? Wanasemanga zile magari zinakujaga huko. Ngai, gutire thome atoe. Na ke guys, so kuna Bible inasema. Kwani kuna ile hajui? Kwani kuna ile hajui? Eh? Si anajua boma zote. Kwa hivyo mwimbaji hakuwa wazimu. Ninasema hata Mungu ajue boma yenu. Ngai aromenya gĩcagi gĩa kwanyu. Mungu ajue hiyo familia yenu. Kwa sababu he consecrated you for a purpose. Hata kama hujui kuongea vizuri, hata kama you can have a broken English, speak that Murang'a English. Don't care, I don't care. I don't fear, I don't care. Pesa say anyway how? Yes, yes, yeah. Hiyo ni Kisugu ama ni Kikamba?
Kikamba.
Ni nini wewe? Na ukiremua sema sina akue. Kwani Wasugu wanasua sina akue ni nini? Kuna mtu ninaongelesha hapo ninajua. Kuna mundu mwene ngunena naye va. Kuna mtu ninaongelesha leo. Huyo mtu ni wewe na mimi. We are two of us. We are two of us in this service. Nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩ thomia toĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Yes, I am not forgotten. I am not forgotten. I am not a by the way product. I am a first class man. I am the might of God. I am a chosen generation. I am a peculiar pastor. I am anointed man of God for my generation. I fear nothing because I know who called me is a faithful God. And the work he started me, he cannot abandon the way. He cannot leave me. He cannot forsake you.
Amen.
Peni Bwana sadaka ya kumwamini. Don't operate from the dimension of your weakness.
Yes.
You will never achieve anything. Operate from the dimension of the prophetic. Sema amen.